Bana, mambo vipi? Karibu sana katika taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo tumejaliwa kuweza kuwa nazo na hii ni Dream Online TV, kisha kwamba na subscribe. Mimi naitwa Kevin Novat. Ninayo taarifa inahusiana na wekundu wa Msimbazi Simba na kikosi chao kizima, kwa maana ya wachezaji ambao wanatarajiwa kuweza kuwepo katika michezo kadhaa. Ikumbukwe kesho wanakipiga dhidi ya Kagera Sugar kunako uwanja wa Uhuru Stadium. Mara baada ya hapo atakuwa na mchezo wa watani wa jadi dhidi ya Young Africans ambayo ni Novemba 7. Maana yake ni siku tatu mara baada ya mchezo wa kesho dhidi yao na Kagera Sugar. Imeelezwa kuwa huenda washambuliaji hatari wa Simba Meddie KAGERE, Chris Mugalu pamoja na kiungo Gerson Fraga Vieira wakaikosa mechi hiyo dhidi ya Young Africans. Hii ni kutokana na majeraha walioyapata hivi karibuni. Simba na Young Africans zinatarajiwa kukutana kwa mara ya kwanza msimu huu Novemba 7 kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Hii nikiwa ni pambano mojawapo pia kubwa la kuvutia zaidi, hii ikitajwa kuwa dabi ambayo ni kubwa na ya kuvutia zaidi kwa Afrika Mashariki. Kagere pamoja na Chris Mugalu hatihati kuikosa Young Africans. Anasumbuliwa na maumivu ya enka ambayo anayapata katika mchezo wa JKT Tanzania Oktoba 4 ambako Simba walishinda goli 4-0. Mugalu yeye anasumbuliwa na misuli ambayo aliumia wakati ya maandalizi ya mechi dhidi ya Tanzania Prison ambayo Simba walifungwa bao 1-0 Oktoba 22. Akizungumza moja kwa moja juu ya wachezaji hao, kocha mkuu Sven Vandenbroeck amesema kuwa Kagere anahitaji muda wa wiki 2 hadi 3 ili kuanza kucheza, huku akisema kuwa Chris Mugalu pia hali yake haijakaa sawa tayari kwa kucheza na hivyo bado anaendelea na mazoezi mepesi, kama ambavyo tumekuwa tukipokea ripoti pia kupitia peji rasmi za mitandao ya kijamii za Simba Sports Club kuhusiana na hali ya wachezaji hao. Na mnukuu anasema Kagere kwa sasa bado ni majeruhi na anahitaji wiki zisizopungua 2 mpaka 3 mpaka hali yake kukaa sawa. Sina hakika kama atapatikana kwenye mchezo dhidi ya Young Africans. Kuhusu Mugalu pia bado hajaanza mazoezi na wenzake, anavyofahamu naye ni majeruhi, lakini atarajia pia kuweza kupata ripoti ya madaktari hivi karibuni kuona kama atarejea uwanjani haraka, alisema Mbelgiji huyo. Kagere na Mugalu kwa pamoja kwenye mechi ama michezo ya ligi kuu wameifungia Simba mabao 7 ambao Kagere amefunga 4 huku Mugalu akifunga 3. Hii ni moja pia kati ya safu ya ushambuliaji bora zaidi kwenye ligi kuu Tanzania bara kwa hivi karibuni, kwa maana ni moja kati ya safu ya ushambuliaji ambayo imekuwa kwenye wakati mzuri sana pia kuipa matokeo Simba, lakini tangu kuondoka kwao pia idadi ya mabao haijapungua, lakini hakujatokea tena kwao kuwa uwanjani kwa muda wa siku za hivi karibuni. Na yote kwa yote, nadhani ni moja ya vitu ambavyo mambo yamekwiva sasa, kwa maana ya tarehe 7 Novemba haijahairishwa na mpaka sasa hatuna taarifa hizo, na viingilio tayari vimetoka rasmi kuashiria kwamba mchezo huo upo pale pale kama ulivyopangwa kuweza kuwapo, na imepangwa viingilio hivyo vya mchezo husika kuweza kuwamo, kwa maana ya kuweza kuwa kama ifuatavyo kuelekea Novemba 7. Viingilio hivi ni viingilio vya mchezo huo ambao kiingilio cha chini kabisa ni shilingi 7,000 mzunguko kijani pamoja na blue. VIP A ni shilingi 30,000, lakini VIP C ni shilingi 15,000, VIP B shilingi 20,000, machungwa shilingi 10,000, mzunguko kijani na blue shilingi 7,000. Hivyo ndio viingilio ambavyo vimepangwa. Kumbukwe mwenyeji wa mchezo huu ni Young Africans ambao wenyewe wanawakaribisha wekundu wa Msimbazi Simba Novemba 7 kunako dimba la Benjamin Mkapa saa 11 za jioni. Moja ya pambano linalosubiriwa kwa hamu zaidi na mashabiki wa pande zote mbili. Hili ni moja ya pambano hilo kwa maana ya jinsi na namna ambavyo kumekuwa na maendeleo ya hivi na hivi. Mimi sijui Novemba 7 sio mbali, tunajua baadhi ya wachezaji wanaumwa, maana yake Chris Mugalu, Kagere, lakini wameonekana kwa maana nimemwona Chris Mugalu akiwa kwenye mazoezi mepesi ambayo yanaashiria nini na yale ambayo yanaendelea kuchukua nafasi na kuendelea kuwa kwenye wakati mzuri zaidi wa kile ambacho kimeendelea kuwepo. Lakini kuelekea kwenye mchezo huo pia kumekuwa na mwamko wa aina yake kwa maana ya wachezaji ambao watarajiwa kuweza kukosekana kwa maana ya Chris Mugalu pamoja na Kagere, lakini bado Simba imeendelea kuwa ya moto mara baada ya kurejea kwa John Raphael Bocco. Kumbuka kwenye mchezo wa Mwadui wanashinda goli 5-0. Bocco anaingia kambani mara mbili. Baada ya hapo wengine wanachangia ushindi huo kwa bao 1-1, lakini kulionekana pia kuwa na ushindani wa hali ya juu, lakini ukilinganisha na safu ya ukabaji ama ya ulinzi ya Young Africans ilihitaji kuwa na washambuliaji hawa wa Simba, kitu ambacho pia nadhani unaweza ukaona kwa kiasi gani shughuli Inavyoweza kuwa kwa maana ya hali halisi ya kile ambacho kinaendelea, na wakati mwingine mzuri zaidi wa kuona dabi hii inavutiwa ama inakuwa na mvuto wa aina yake. Hii ni kutokana pia na jinsi na namna ambavyo baadhi ya watu pia imeweza kuwa. Simba imeamka, wenyewe wanasema kwa mziki huu tukutane kwa Mkapa Jumamosi ijayo tuoneshane makali. Jeuri ya Simba imekuja baada ya nadhani juzi kuweza kuibuka na ushindi mnono wa bao 5-0 dhidi ya Mwadui Football Club katika mchezo wa ligi kuu ambao ulichezwa kunako uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Simba ilitoka kupoteza mechi mbili mfululizo kwa kufungwa idadi ya sawa ya bao 1-0 dhidi ya Tanzania Prisons of Shooting. Ilipata mabao yake kupitia kwa nahodha John Raphael Bocco dakika 24 na 64 kwa pasi ya Clatous Chama pamoja na Hassan Dilunga. Mabao mengine ya Simba ilifungwa na Ibrahimu Ajimi Gomba dakika 81 akimalizia pasi ya Dilunga, huku Dilunga naye pia akifunga bao la 4 dakika 86 na Saidi Hamis Ndemla akihitimisha ushindi huo wa bao 5 dakika ya 3 katika zile za nyongeza mara baada ya dakika 90. Ushindi huo pia wajuzi kwa Simba ni kama salamu kwa Young Africans ambako watani hawa jadi Jumamosi ijao tarajia kupambana kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ukiwa ni mwendelezo wa ligi kuu, na mabingwa hawa watetezi wamefikisha alama 16 na kupanda hadi nafasi ya tatu kutoka ya 4 ambayo waliokuwa awali wakifikisha alama 16 sawa na Biashara United. Simba imecheza mechi 8, imeshinda 5, sare 1 na kupoteza miwili katika mchezo huo wa juzi ambao Simba pia ilionekana kuwa na hamu kubwa ya kuibuka na ushindi kutokana na kosa kosa nyingi walizoelekeza langoni mwa Mwadui, timu ambazo kwenye mechi mbili mfululizo imeruhusu mabao 11, ilifungwa 6-1 dhidi ya JKT Tanzania kabla ya juzi kufungwa 5-0 dhidi ya Simba. Chama ambaye hakuwepo kwenye mechi mbili zilizopita ambazo Simba ilipoteza juzi alionekana kuwa na makali akiwa na kiu kubwa ya kuisaidia timu yake kurudisha furaha aliyopoteza kwa siku kadhaa kabla ya kuingia mabao hayo. Dakika ya 9 mchezaji ama ya mchezo tu mchezaji Luis Jose Miquissone aliweka mpira nyavuni, lakini halikuwa bao kwa kile kilichoelezwa alikuwa ameotea. Dakika 40 Luis alifanya hivyo tena na kukataliwa bao lake kutokana na kuotea kwa mara nyingine tena, kwa mujibu wa kibendera namba 1. Mashabiki wa Simba walizomea hadi kuona wanakataliwa mabao yao waliodaiwa yalikuwa halali. Mwadui alionekana kuzidiwa kwa kila kitu na kushindwa kupiga shuti lolote muda wote wa dakika 90 za mchezo. Wajuzi, miongoni mwa mashambulizi ya hatari ambayo Simba waliyafanya ni pamoja na Luis dakika ya 12 akiwa eneo la hatari, shuti lake lilipopanguliwa na golikipa Mwadui Musa Mbisa. Dakika 24 Almanusura Bocco afunge bao lingine, lakini mpira wa kichwa uliopiga uliunganisha krosi ya Mohamed, lakini Hussein alipogonga mlingoti na kurudi uwanjani, huku Saidi Ndemla shuti lake la dakika ya 33 likidakwa kirahisi na kipa Mwadui. Kipa wa Simba Beno David Kakolanya alikuwa mechi yake ya pili ndani ya ligi kuu bara msimu huu. Ya kwanza aliruhusu bao moja na juzi hakuruhusu, hivyo ana clean sheet moja katika mchezo wa juzi. Simba iliwatumia manahodha watatu, alianza Bocco, alipotoka akawa Chama ambaye naye pia alipotoka akamwachia mikoba Shomari Kapombe. Yote kwa yote, mtazamo wako ni upi kuelekea kwenye mchezo wa dabi wa Novemba 7, mchezo ambao unaonekana kuwa wa vuta ni kuvute, ambao kiingilio cha chini kabisa kimepangwa kuwa shilingi 7,000.